Kwa mfano kama sasa kuna nyimbo yetu unaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali.
Yoyo. Siku chache ambazo zimepita tuliona kwenye mitandao mwanamuziki Harmonize akilalamika kweli kweli kwamba anamhitaji mwanadada Kajala aweze kurejea mjengoni ama kwenye himaya ya mwanamuziki Harmonize, na hatimaye mwanadada ama mwanamama Kajala ameamua kufika mjengoni Konde Gang HQ. Waniaje?
Safi aje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana Kajala mjengoni.
Ndiyo, ndo hivyo bwana, amesharudi. Mahusiano ni kitu ambacho mara nyingi huwaga hakitabiriki. Kuna upande ambao unaweza kusema kwamba yes, hii inaweza ikarudi ama isirudi, lakini mwisho wa siku mahusiano ni kitu ambacho hakitabiriki sana. So mwisho wa siku Kajala ametuliza moyo, amerudi kwa mshikaji. Na sio jambo baya, kwa sababu mapenzi ndivyo ambavyo yanatakiwa yawepo, kwa sababu kuna tofauti za hapa na pale, na ukiona kwamba una mpenzi wako ambaye mpo kwa miaka mingi hamjawahi kukosana, ama mkikosana ni watu ambao hamwezi mkarudiana tena, hayo sio mahusiano. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Ni jambo jema sana bwana mwanadada ama mwanamama Kajala ameamua kurejea mjengoni, na nimeona watu wengi wameamua kumpongeza mwanadada Kajala kwa kurejea mjengoni. Ina maana sasa hivi kwamba Kajala anaenda sasa kuchezea kifua cha Harmonize.
Ya, na niseme tu kwamba inawezekana akawa ni usiku wa kipekee sana, kwa sababu ni kitu ambacho wote wawili walikuwa na mnacho. Kama umefuatilia vizuri kabisa, tuseme ukweli, Kajala hakuna mtu ambaye aliwahi kumpenda kama Harmonize, na hiyo haitakuja kujirudia tena. Ni yani kusema kwamba atampenda mtu zaidi ambavyo alimpenda Harmonize. Kwa hiyo inaonekana kabisa Kajala anampenda Harmonize, lakini pia Harmonize naye anampenda Kajala. Na ile zawadi ambayo watu wameiona Insta story Harmonize ni kwamba hii anaenda kupewa, na ndio maana nimesema kwamba ni usiku wa kipekee. Kwa mwisho wa siku watu waendelee kukaa kupitia PTV, waendelee kuangalia namna ambavyo mambo yatakuwa naenda.
Kwa nini mwanamuziki Harmonize amekuwa akimng'ang'ania sana mwanadada Kajala kurudi kwenye himaya yake? Harmonize anaona kitu gani ama upendo wa aina gani ambao anauona kwa Kajala?
Cha kwanza kabisa kama tunavyojua, hiyo haijifichi, ni kwamba Kajala ni mwanamke mzuri sana na ana kila sifa ya kuitwa mwanamke. Unajua kuna wanawake ambao unaweza kusema kwamba huyu mwanamke unaweza kukosana naye na usimrudie ama usihitaji tena kuwa naye kwenye mahusiano, lakini Kajala ni mwanamke ambaye ukimwangalia tu ama ukimtazama tu lazima ujiulize mara mbili mbili, yani kwamba ni kweli mimi nimemwacha huyu mwanamke. Kwa mwisho wa siku ni uzuri pia, na hata nikukumbushe pia hata watu ambao pia walikuwa na mahusiano na Kajala wakaachana naye ni kwamba walikuwa wanalia. Yani mwisho wa siku lazima ulie, yani kwa sababu ni pisi moja ambayo imetulia kinoma noma.
Pisi moja kali sana.
Yeah.
Wanasema pisi kali.
Yeah, ndo product zile za Kitanzania ambazo tunazipenda. Yani ni product ambazo tunaweza tukajivunia kwa sababu Kajala ni bidhaa. Unajua.
Alafu ukiangalia na mguu mzuri
Yani kuna vitu fulani hivi vingine hatuwezi tukavisema, lakini kuna vitu fulani hivi ambavyo kwenye mahusiano wasichana wengi wamevikosa. Yeye anavyo.
Kajala anavyo.
Yeah.
Sawa, labda kwa sasa hivi unapokuwa unaona mapenzi ya mwanadada Kajala na Harmonize, unaona labda sasa hivi Kajala aingie na kitu gani kipya kwa Harmonize?
Ufundi uongezeke. Wanasemaga kwamba mazoea huaga ndio yanaondoshaga utamu mwisho wa siku. Kwa hiyo akiongeza ufundi, kwa sababu yeye pale alivyo tu, namna ambavyo muonekano wake na vitu vingine ambavyo anavyo tayari ni fundi. Kwa hiyo mwisho wa siku akiongeza ufundi kidogo, basi ndugu yetu ndo anazidi kuwa nyang'anyanga. Kwa hiyo mwisho wa siku akizidisha kidogo ufundi, vitu vingine vinaenda sawa. Lakini pia chingine ni kwamba kutosikiliza sana ya nje. Na mwisho wa siku kama umekumbuka vizuri, kwa mara ya kwanza kilichosababisha mpaka hii kapo ikavunjika ni kwamba alipokea sana ya nje. So mwisho wa siku sasa hivi inabidi ajitahidi kuwa na kifua fulani hivi cha kuvumilia, kuangalia kwamba huyu ni nani ambaye ananiambia hiki na hiki na hiki na hiki.
Kwa hiyo Harmonize sasa hivi huenda mambo yakawa ni moto kweli kweli kwa Kajala.
Mwisho wa siku sasa hivi wanasemaga ni raha tupu. Kwa kashatua mjengoni, na mwisho wa siku watu wanajipanga pia kufanya kapati fulani hivi na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu unajua kabisa ni mwanamke wa ndoto zake. Kwa kama ni mwanamke wa ndoto zake, ni mwanamke fulani hivi ambaye akiwa karibu naye basi nguvu zinaongezeka zaidi. Na kama ulifuatilia vizuri, jamaa akasema kwamba Akili yake ikikaa sawa tu, yani akampata yule ambaye anampenda, ni kwamba mambo mazuri yanakuja baadaye. Kwa hiyo sasa hivi kashakuja mjengoni, tutegemee mtoto, tutegemee ndoa, tutegemee mambo mengine mazuri zaidi ya yale ambayo tuliyaona mara ya kwanza. Unajua Kajala anajua kupenda sana. Na ya, Kajala anajua kupenda sana.
Anajua kupenda Kajala.
Tuseme uongo, Kajala anajua kupenda na akimpendaga mtu huwaga anampenda kweli.
Kajala huyo.
Kwa hiyo mwisho wa siku pia hata tulivyoona mara ya kwanza, ili swala la kurudi lilikuwa gumu kidogo, kwa sababu alikuwa anawaza kwa jinsi ambavyo alimpenda mshikaji, na mwisho wa siku zile sitofahamu ambazo zimetokea akamwona kama anajidhulumu vile nafsi yake. Kwa hiyo maana akaamua kurudi tu, kwa sababu anampenda sana. Na Kajala sifa yake kubwa, mbali tu na uzuri alionao, anajua kupenda, na hiki kitu ndicho ambacho kinakosekana kwenye wanawake wengi hapa nchini Tanzania.
Sema kwamba unajua bado ukiangalia ni kwamba mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye hadumu kwenye mahusiano, na inasemekana kwamba tabia za Harmonize kuto kudumu kwenye mahusiano amezichukua kule kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Harmonize alikuwa chini ya Diamond Platnumz, na zile tabia za kuachaacha wanawake Harmonize aliondoka nazo kutoka kwa Diamond Platnumz. Hii ikoje?
Hiyo pia inasemekana kwa sababu watu waga wanaangalia vitu namna ambavyo vinaenda, lakini jibu lake ni kwamba hapana, kwa sababu kuna kila kitu ambacho kinaonekana tofauti kabisa na vile ambavyo vinaonekana kwa Diamond pamoja na Harmonize. Na hata ukiangalia hivi, au nikuulize swali pia ama tujiulize swali, Diamond aliwahi kufanya hiki ambacho alikifanya Harmonize kwa siku hizi mbili ambazo zimepita? Ni kwamba Diamond hakuwahi pia kuonyesha kwamba anampenda mwanamke kihivyo yani. Kwa hiyo Rajabu pia naye anajua kupenda, Harmonize anajua kupenda, Kajala anajua kupenda. Kwa mwisho wa siku ndio maana yani unaona kabisa hawa watu wawili sasa hivi walivyorudiana, tutegemee mambo mengi sana mazuri. Na hata kwa mara ya kwanza pia mambo yalikuwa mengi sana mazuri.
Yoyo, mambo ni mazuri sana.
Yeah, so mwisho wa siku si tutegemee tena kuona picha za kitandani, kwa sababu kuna picha fulani hivi tulizionaga. Mwisho wa siku tutegemee kuona pia picha za kitandani, kwa sababu ni jambo ambalo watu wengi sana tunalisubiria. Na hilo jamaa bana hatafanya makosa kwenye hiyo issue. Kama unavyojua bwana, mtoto wa Kimakonde ana vitu vyake fulani.
Kijana kutoka Chitoholi.
Lazima aonyeshe pia ufundi ambao anao pia. So tutegemee picha fulani hivi za kimahaba.
Basi bwana mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukizungumza issue ya mwanadada ama mwanamama Kajala ambaye ameamua kurejea kwa mwanamuziki Harmonize. Tufahamu kwamba siku chache ambazo zimepita ni kwamba mwanamuziki Harmonize alizungumza mambo mengi sana. Kijana amelia kweli kweli, mara anabeba maua, mara sio anafanya hiki. Kwa hiyo Harmonize amelia kwa muda mrefu sana akimuhitaji mwanadada mwanamama Mama Paula arudi kifuani tena kwa mara ya pili kwa mwanamuziki Harmonize. Watu wengine walisema kwamba Harmonize acha ushamba, unalilia penzi. Wengine walimpongeza Harmonize kumuhitaji Kajala arudi kwenye himaya yake, na wengine walisema kwamba Kajala usikubali kumrudia Harmonize, si nini na nini. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini kwa sababu mwanamama Kajala ni anajitambua, ameamua amsikilize na kumpokea Harmonize ili kuendeleza mapenzi yao kwa mara ya pili. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe unaweza kuachia maoni yako hapo chini, unazungumziaje kitendo cha mwanadada ama mwanamama Kajala kurejea mikononi mwa mwanamuziki Harmonize, kijana kutoka Chitoholi, Teacher Konde. Yep. Na hii ni PTV Tanzania.
Kwa mfano kama sasa kuna nyimbo yetu tunaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali.